Mstari wa 33 anasema hivi, kwa moyo wake Mungu hapendi kumtesa, hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kwa moyo wa nani? Wa Mungu. Kumbe Mungu hapendi uteseke, Mungu hapendi huzunike, Mungu hapendi uwe mgonjwa. Sasa kama Mungu hapendi uteseke, kama Mungu hapendi huzunike, maana yake kuna mtu anayependa uteseke, kuna mtu anayependa huzunike. Sasa hapa ndipo ambapo unahitaji imani ili uweze kumwondoa mtu anayependa uteseke, ili maishani mwako usiteseke tena. Mateso ulionayo leo hayasababishwi na Mungu nao. Shida ulizonazo leo haziletwi na Mungu, hapana. La, shida ulionayo kwenye ndoa yako sio Mungu, ila ni shetani. Na huyo shetani unamshindaje? Shetani ni roho, shetani haonekani, shetani humuoni kwa macho ya kawaida kama jinsi unavyoona na mimi. Kwa shetani unamshinda kwa imani. Ili Mungu afanye kazi ndani yako, lazima uamini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu anaelewa hili somo. Itakusaidia sana kwenye maisha yako. Itakusaidia sana. Kwa sababu imani ni zaidi ya kitu chochote. Yaani imani ni zaidi ya uchawi. Imani ni zaidi ya sumu ya panya. Yesu akasema hivi, ukiwa na imani kama punje la haradali, utauambia mlima ule ng'oka ukatupwe kule, na mlima utatutii. Akaambia wanafunzi wake, mkila vitu vya kutisha, aminini havitawazuru na havitawazuru. Ila wafanye nini? Yaani mtu unakunywa sumu ya panya, unatoa sumu ya panya.